Mbona tunavyohangaika na kutangatanga kama ovyo. Ee Mungu Baba utuokoe. Mbona tunavyohangaika na kutangatanga kama ovyo. Ee Mungu Baba utuokoe.
Serikali, mashirika ya kijamii, shule, taasisi za umma wamezindua mipango mbalimbali ya ulinzi wa watoto nchini Tanzania, ikizingatiwa kwa kiwango kikubwa cha unyanyasaji wa watoto ambacho kimevutia maoni ya umma. Kwa mujibu wa ripoti ya haki za binadamu Tanzania iliyochapishwa na Kituo cha Sheria za Haki za Binadamu, inaonyesha kuongezeka kwa kasi za ukiukwaji dhidi ya watoto katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, kutoka kesi 10,551 za unyanyasaji zilizoripotiwa mnamo 2016 zimefikia hadi kesi 14,419 mnamo 2018 na takwimu zinakuwa kwa kasi. Kutokana na hali hii, Kanisa Katoliki nchini Tanzania limezindua kampeni dhidi ya unyanyasaji wa watoto kama sehemu ya utume wake katika jamii. Mkurugenzi wa Tume ya Kichungaji ya Baraza la Maaskofu Tanzania, Padre Florence Rutaihwa, ameelezea katika shirika la habari za kimisionari Fides kwamba hali ya unyanyasaji wa watoto nchini Tanzania katika miaka 25 iliyopita imekuwa tatizo kubwa la kitaifa. Kanisa nchini Tanzania liko karibu na watoto ambao ni waathiriwa wa dhuluma nyingi za kimwili, kihemko au kutelekezwa na kutengwa. Ili kuweza kutoa usalama na ustawi wa huduma kwa ajili ya watoto, Kanisa Katoliki nchini Tanzania limeunda hatua ya kichungaji madhubuti ambayo itasaidia kuweka mazingira salama kwa watoto wetu wadogo, amesema Padre Rutaihwa. Miongozo iliyochapishwa na kusambazwa katika jumuiya zote za Wakatoliki zinaelekeza dalili dhidi ya aina zote za unyanyasaji na kutelekezwa kwa watoto, huku ikitoa njia kwa ujumla ya kulinda watoto na ikithibitisha ushirikiano muhimu na kamili na mamlaka za umma nchini kote. Akiendelea, Padre Florence Rutaihwa amebainisha mapambano dhidi ya unyanyasaji wa watoto yanahitaji juhudi za pamoja. Kanisa linafanya kazi pamoja na serikali kupitia semina kadhaa na kazi ya kuhamasisha utamaduni iliyofadhiliwa na serikali na mashirika ya kijamii ya kimataifa kama vile UNICEF. Wazo ni kufanya kampeni za uhamasishaji kwa viongozi wa dini, watu wenye ushawishi na viongozi wa kisiasa ili kuhamasisha kanuni nzuri na maadili ambayo hulinda watoto na watu walio katika mazingira magumu kwa kuhimiza mabadiliko ya kijamii na kuunda dhamiri. Mkurugenzi vilevile amebainisha, walakini katika sehemu nyingine za Tanzania mila za kienyeji zinafuatwa kama vile kukeketa wanawake katika makabila mengine au ile ya ndoa za utotoni. Kuna wasichana wadogo wanalazimishwa kuolewa, wakati katika hali nyingine kuna ukimya katika familia ambazo huficha unyanyasaji wa kijinsia. Kumeenea pia unyonyaji wa ajira za watoto katika maeneo mengine, kama ilivyo mazoea ya kuwachapa viboko watoto kama njia ya kuwaadabisha, wakati katika sekta nyingine za kijamii na siasa bado haijahakikishwa kabisa kwamba wanapiga marufuku kabisa mazoezi haya ya unyanyasaji wa mwili. Tanzania ni mojawapo ya watia saini ya mkataba wa Umoja wa Mataifa juu ya haki ya mtoto wa 1989, mkataba wa haki na ustawi wa watoto wa 1990 na kutangazwa sheria ya utoto ya 2009. Katika misingi ya mikataba hii, Jumuiya Katoliki inatoa mchango wake kwa ajili ya ulinzi na kuhamasisha haki za watoto.
Kwa sababu ya mambo haya ndugu zetu wanaumia, wapo wanaorandaranda mitaani bila makazi, wengi wamelazimika kuajiriwa bado wadogo, hawana tena nafasi ya kusoma wapate elimu, na wengi wanajiuza Tumefutiwa maadili, tumefutiwa. Oh dunia, dunia, dunia unatutesa. Oh dunia, dunia, tumekukosea nini? Oh dunia, dunia, mbona hupendi watoto? Oh dunia, dunia, sikia kilio chetu.